Naam, Ramadhan Mbwaduke almaarufu Mzee wa Data, unaweza ukatuelezea kwa undani kabisa ni nini hasa siri ya Yanga katika kutoa ubingwa mapema katika ligi ambayo ni namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF? Falyatafadhal mashkuran. Karibu sana.
Shukran, asante kwa swali zuri. Ni kweli Yanga wametoa ubingwa mapema. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mechi 27 wamefikisha pointi 71. Pointi 71 walizofikisha Yanga, maana yake ni idadi ya pointi ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Ndio maana Yanga ni mabingwa. Swali lako, nini siri ya mafanikio? Kadri nionavyo mimi, yapo mambo kadhaa, zipo sababu kadhaa za kwamba zenyewe ndio sababu Yanga ikapata mafanikio haya ya kutoa ubingwa mapema katika ligi kuu ambayo ni ligi kuu bora namba 6 kwa mujibu wa CAF ikiwa na alama 71. Ndio. Sababu mojawapo kati ya nyingi ni benchi zuri la ufundi chini ya kocha Miguel Gamondi mwa Argentina. Sababu nyingine ni uongozi bora, uongozi imara chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na wajumbe wao, tuseme miongoni mwa wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Lakini pia kuwa na mashabiki bora wanaowaunga mkono karibu katika kila mechi, wakijitokeza kwa wingi, wakivaa jezi za timu yao, kuwashangilia. Lakini kubwa zaidi ni juu ya kikosi walichonacho. Wana kikosi bora. Sasa ndani ya kikosi hicho kuna sababu ambayo mimi naiona ndio kuu zaidi. Nayo ni kwamba kikosi hiki cha Yanga ya mwalimu Miguel Gamondi inaifanya Yanga iwe na uwezo mkubwa wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ndiyo, Yanga ya msimu huu imekuwa ikitumia vyema nafasi inazozitengeneza yenyewe katika kufunga. Mpaka sasa ikiwa imecheza mechi 27, mechi 27 hii Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara tayari imefunga mabao 60. Msimu uliopita Yanga baada ya kucheza mechi 30, mechi 30 msimu uliopita ilikuwa imefunga mabao 61. Msimu huu ikiwa mechi tatu bado hazijatimia tayari wana mabao 60. Huu ni ushahidi. Na kwa sasa kwa mujibu wa taratibu za CAF ni kwamba ligi kuu bora barani Afrika ziko 28. Yaani katika mataifa, katika mashirikisho wanachama 28 ndipo zilipo ligi kuu bora. Ukizifuatisha ligi zote bora 28 barani Afrika, timu zinazoongoza katika ligi hizo, ukiangalia mabao waliofunga, yenye kufunga mabao kwa kasi zaidi, mabao mengi kulinganisha na dakika, tunasema MPG, minutes per goal, Yanga inashika nafasi ya pili barani Afrika hivi sasa. Kwa ufafanuzi tu iko hivi, kwa mujibu wa CAF, kwa kawaida ligi ili iingie katika viwango vya ubora wake ni lazima iwe na walau timu moja yenye pointi walau 0.5 iliyoipata katika misimu mitano iliyopita. Na pointi 0.5 hupatikana kwa timu husika katika ligi husika kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ama hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, michuano ambayo huandaliwa na CAF. Sasa kwa mujibu wa CAF, ligi kuu bora 28 ni ligi zile ambazo timu zake kama nilivyotoka kueleza walau moja imepata walau pointi 0.5 katika misimu mitano iliyopita. Kwenye orodha yao iko hivi, namba 1 hivi sasa ni Misri. Misri ndo ligi kuu bora namba 1. Namba 2 ligi kuu ya Morocco. Halafu namba 3 ni ligi kuu ya Algeria. Namba 4 ni ligi kuu ya Afrika Kusini almaarufu kama PSL. Namba 5 ni ligi kuu ya Tunisia, yenyewe inashika nafasi ya 5, Tunisia. Namba 6 ndo ligi kuu ya Tanzania bara, Tanzania namba 6. Namba 7 ni ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, namba 7. Namba 8 ni ligi kuu ya Angola almaarufu kama Girabola, Angola. Namba 8. Namba 9 ni ligi kuu ya Sudan, ingawa hivi sasa imesimama, haichezi kutokana na hali ya machafuko nchini Sudan, lakini bado kwa pointi zilizokusanywa na timu zake za El Merreikh pamoja na Al Hilal Omdurman katika misimu mitano inafanya iendelee kuwa katika top 10 ikiwa namba 9. Lakini namba 10 ni ligi kuu ya Libya. Libya ni namba 10. Namba 11 ni ligi kuu ya Ivory Coast, namba 11. Namba 12 ni ligi kuu ya Nigeria. Nigeria iko nafasi ya 12. Halafu nafasi ya 13 inashikwa na ligi kuu ya Guinea. Guinea ndio namba 13. Namba 14 ni ligi kuu ya Ghana. Ghana namba 14. Ghana namba 14. Namba 15 ni ligi kuu ya Mali. Mali namba 15. Namba 16 Ni ligi kuu ya Cameroon. Namba 17 ni ligi kuu ya Mauritania namba 17. Namba 18 ni ligi kuu ya Congo Brazzaville. Namba 19 ni ligi kuu ya Botswana namba 19. Nambari 20 ni ligi kuu ya Zambia. Halafu nambari 21 ni ligi kuu ya Senegal. 22 ni ligi kuu ya Togo. 23 ni ligi kuu ya Uganda, majirani zetu hawa Uganda, wao ni namba 23. Nambari 24 ni ligi kuu ya Eswatini nambari 24. Nambari 25 ni ligi kuu ya Niger nambari 25 kuliko kina US Gendarmerie. Nambari 26 ni ligi kuu ya Burkina Faso, ligi kuu ya no, ni ligi kuu ya Zimbabwe nambari 26, sorry, ligi kuu ya Zimbabwe. Nambari 27 ni ligi kuu ya kule kwa kina Stephane Aziz Ki, Burkina Faso wao nambari 27. Halafu nambari 28 inayokamilisha miongoni mwa ligi kuu bora 28 barani Afrika ni ligi kuu ya Benin. Sasa katika ligi zote hizi hivi sasa ukiangalia kwenye misimamo ya ligi zao zinazoongoza ligi, ukiangalia mabao waliofunga, ukagawanya, ukatafuta wastani wa dakika zilizotumika katika kufunga walau bao moja, kitu tunachoita MPG, yani minutes per goals, dakika zilizotumika kufunga bao moja, ni utaona ni kwa namna gani unaweza ukapata ipi klabu gani inayofunga mabao mengi zaidi katika ligi yake barani Afrika kwa sasa. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, MPG unachukua dakika ambazo timu imecheza unagawanya kwa mabao iliyoyafunga ili kupata hiyo MPG, minutes per goals. Ni kipimo ambacho kinatumika pia kujua ni kwa kiasi gani timu inafunga mabao mengi na kwa haraka kulingana na dakika ilizocheza. Sasa kwa kutumia MPG ndio namna pekee unaweza ukapata mlingano sahihi baina ya timu ya ligi moja inayoongoza ligi moja na timu inayoongoza ligi nyingine. Unajua kwa sababu gani, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level? Ni kwamba ligi hizi zipo 28, ligi bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Lakini katika kila ligi kuna idadi tofauti ya mechi. Zipo ligi ambazo timu zimecheza mechi 20, nyingine zimecheza mechi 27, nyingine mechi 32 kama Enugu Rangers na wenzake katika ligi kuu ya Nigeria ambako kuna timu 20. Mwisho wa msimu zinacheza mechi 38 38. Sasa namna pekee ya kupima ni kuhakikisha kila timu inayoongoza katika ligi yake unaiwekea MPG yake, yani kuona inatumia dakika ngapi kufunga bao moja. Kwa vyovyote vile timu inayofunga mabao mengi katika muda mfupi ndiyo timu inayofunga mabao sana na ndiyo itakayokuwa na MPG kubwa, kwa sababu kama juu hapa kwenye kugawa minutes per goals tutaweka dakika, ukigawanya kwa mabao yaliyofungwa goals, ndiyo tunajua ni kwa dakika ngapi timu hutumia kupata bao moja. Ndiyo sasa kwa sababu hiyo ukipima namna hiyo utaona kwenye kuangalia ligi zote 28 mabao yakiwa mengi alafu muda ukawa mdogo, manake MPG itakuwa ndogo, na hiyo ndio timu inayofunga mabao mengi. Nadhani nimeeleka vizuri, maana ilibidi nifafanue hapa kidogo kwamba yenye MPG ndogo ndiyo inayofunga mabao mengi zaidi, kwa sababu dakika itakuwa inatumia chache kufunga mabao mengi. Sasa katika ligi zote 28, kwa kuangalia timu zote zinazoongoza ligi zao hivi sasa, matokeo ya kugawanya idadi ya mabao waliyofunga kwa idadi ya dakika ilizocheza, utagundua MPG inayoongoza hivi sasa ni timu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. TP Mazembe kule kwao Kongo huwa kuna makundi mawili kama main wanasema A na B, halafu zinahusisha timu 10 10, manake timu zinacheza mechi kadhaa, ni mechi nyumbani na ugenini, mechi 18 18. Zinazoongoza kwenye makundi zinaweza kutengeneza kundi lingine inaitwa championship. Sasa TP Mazembe ilishacheza mechi za kundi, halafu ikaingia katika kundi kuu ambalo limechukua timu zilizoongoza 4-4 kwa kila kundi A na B, zipo katika kundi linaloitwa championship ili kupata bingwa wa nchi na timu zinazowakilisha taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Hivi sasa katika hilo kundi la championship kwa ujumla wake TP Mazembe imecheza mechi 27, Kwenye hilo kundi la championship la kutafuta bingwa inaongoza hivi sasa TP Mazembe ikiwa imecheza mechi 7, ina pointi 20, imecheza mechi 11, ina pointi 29. Mechi za championship ni 14, ishacheza mechi 11, bado mechi 3 ligi kukamilika, yenyewe inaongoza ikiwa na pointi 29. Lakini ukijumlisha mechi zote walizocheza kuanzia ile kwenye kundi yale makundi mawili na A na B, alafu ongeza na ili kundi la kutafuta bingwa, jumla TP Mazembe inayoshika nafasi ya kwanza katika MPG imecheza mechi 27. Katika mechi hizi 27 TP Mazembe imefunga mabao 82, imeruhusu mabao 9. Sasa tunapotafuta MPG, maana yake tutaangalia mechi hizi 27 imecheza dakika ngapi ili kupata dakika za kwenda kugawanya na idadi ya mabao iliyofunga. Sasa katika mechi 27, kwa sababu mechi moja huwa ni dakika 90, tutachukua 27 mara 90 tutapata dakika 2430. Dakika 2430 TP Mazembe amecheza mpaka sasa katika ligi kuu yao ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hizi tunagawanya kwa mabao iliyofunga 82 ili kupata hicho tunachoita MPG, yani minutes per goals. Utajikuta ukigawanya vizuri hapa utapata dakika 29 na sekunde 38. Hii ndo namba moja barani Afrika hivi sasa kwa kupachika mabao. Namba mbili ni Yanga ya Tanzania. Iko vipi? Yanga mpaka sasa imecheza mechi 27. Mechi 27 kwa hesabu zile zile kuzidisha mara 90 utapata dakika 2490. Lakini Yanga imefunga mabao 60 mpaka sasa. Kwa tutagawanya kwa mabao ili kupata hii MPG. Utajikuta ukigawanya vizuri hapo MPG minutes per goals za Yanga unagundua ni dakika 40 na sekunde 30. Yanga kwa kiwango hiki inashika nafasi ya pili Afrika nzima, kwa maana yale mataifa 28 yaliyopo katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF. Nafasi ya tatu inashikwa na FAR Rabat. FAR Rabat ni ile ambayo inafundishwa na mwalimu Nasreddine Nabi, aliyewahi kuwa kocha wa Yanga msimu uliopita. Hivi sasa FAR Rabat ndiyo inayoongoza katika ligi kuu ya Morocco. Mpaka sasa imeshacheza mechi 27. Mechi 27 kwa hesabu zetu zile zile tunazidisha 27 mara 90 ili kupata dakika ilizocheza ambazo tutaona ni dakika 2430. Lakini mabao je? Mabao FAR Rabat mpaka sasa ikiongoza katika ligi kuu ya Morocco imefunga mabao 58, imeruhusu mabao 19. Sasa tukitaka MPG, minutes per goals, tutachukua dakika ilizocheza ambazo ni 2430, tutagawanya kwa mabao iliyofunga ambayo ni 58. Tukigawanya vizuri hapo tutajikuta tutapata dakika 41 na sekunde 53. FAR Rabat kwa kuwa inafunga mabao kwa kiasi hiki, bao moja kila baada ya dakika 41 na sekunde 53, ndio inashika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne inashikwa na MC Alger. MC Alger ndio inaongoza katika ligi kuu ya Algeria, na sio tu inaongoza, tayari ishatoa ubingwa ikiwa imebakiza mechi 4, kwa sababu imecheza mechi 26, ina pointi 60 mpaka sasa. Katika ligi kuu ya Algeria mechi huchezwa 30 kwa sababu kuna timu 16. Sasa MC Alger wakiwa tayari mabingwa wa ligi kuu ya Algeria, wakiwa wamecheza mechi 26, 26 mara 90, manake hapa ni dakika 2340. Hivi sasa wana pointi 60, tayari wametoa ubingwa kwa sababu pointi hizo 60 haziwezi kufikiwa na wapinzani wao. CR Belouizdad wanaoshika nafasi ya pili, lakini pia timu nyingine zote katika ligi kuu ya Algeria hakuna inayoweza kufikisha pointi 60 walizonazo MC Alger mpaka kufikia sasa. Lakini kwenye mabao je? MC Alger kwenye mabao mpaka sasa wamefunga mabao 51, wameruhusu mabao 16. Tukitaka kupima MPG, yani minutes per goals, kwamba wanafunga bao moja baada ya dakika ngapi kwa wastani, MPG tutachukua dakika walizocheza ambazo ni 2340 kwa mechi 26 walizocheza, tutagawanya kwa idadi ya mabao waliofunga. Tukigawanya vizuri utajikuta MC Alger MPG yao ni dakika 45, dakika 45 na sekunde 53. Hii ndio inashika nafasi ya nne. Nafasi ya tano inashikwa na timu iitwayo Milo FC. Milo FC inashiriki katika ligi kuu ya Guinea.
Ligi kuu ya Guinea ina timu 16, kwa hiyo mechi huchezwa 30. Mpaka sasa Milo FC inaongoza katika ligi kuu ya Guinea ikiwa imecheza mechi 14. Mechi 14 maana yake hapa hapa tutafute dakika. Dakika itakuwa ni 14 mara 90, utajikuta ni dakika 1710 imeshacheza. Mabao je? Mabao iliyofunga mpaka sasa ili atusaidie kupata MPG, minutes per goals. FC Milo imefunga mabao 36, imeruhusu mabao 22. MPG yake minutes per goals tunatafuta kwa kuchukua dakika ilizocheza 1710, tutagawanya kwa mabao iliyofunga ambao ni 36. Ukigawanya vizuri, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utagundua minutes per goals MPG ya FC Milo ni dakika 47 na sekunde 30. Hizi ndio timu tano bora kwa upachikaji mabao barani Afrika hapa tunapozungumza, hususan katika ligi kuu bora 28 zile nilizotoka kuzitaja. Katika orodha hii ya top 5, kwa maana timu tano miongoni mwa ligi bora 28 barani Afrika, huioni timu kama Al Ahly ya Misri ambao ni mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika wanaotetea na hivi sasa wametinga fainali na tarehe 25 watacheza fainali ya pili watakaocheza dhidi ya Esperance. Huioni wala huioni timu kama Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Ni kwa sababu moja tu kubwa. Moja ni kwamba Al Ahly haiongozi hivi sasa katika ligi kuu ya Misri, na mimi utafiti wangu huu umehusisha timu zinazoongoza kwenye ligi zao miongoni mwa ligi 28 bora. Kule nchini Misri ambako Al Ahly ndipo iliko, wanaoongoza hivi sasa ni Pyramids ambao MPG yao, yani minutes per goals, ni dakika 57, kwa maana kwamba wanafunga bao moja kila baada ya dakika 57 kwa wastani. Mamelodi ya Afrika Kusini hivi sasa ni mabingwa kule nchini Afrika Kusini, imefikiriwa katika utafiti huu, lakini yenyewe hivi sasa ina kwa mabao iliyoyafunga kwa wastani inafunga bao moja kila baada ya dakika 49. Huo ni mfano tu wa namna ambavyo klabu nyingine kubwa kubwa ikiwamo hiyo Al Ahly, Mamelodi hazimo katika orodha hii ya top 5. Hata kule nchini Tunisia, Esperance ambao ni wanafainali wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wakitarajiwa kucheza mechi yao ya pili dhidi ya Al Ahly tarehe 25 kule nchini Misri. Hivi sasa wastani wao wa kufunga mabao huwa, yani kwa maana ya MPG, wanafunga bao moja kila baada ya dakika 59. Utaona MPG hizi za Mamelodi, za Esperance de Tunis hazilingani hata kidogo, zimeachwa mbali na Yanga pamoja na TP Mazembe. TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Yanga ya Tanzania. Lakini pia zimepitwa na MC Alger, zimepitwa na FAR Rabat, zimepitwa na Milo FC ya Guinea, na ndio maana hazipo katika top 5. Kwa hiyo nikirejea swali lako kwamba siri ya mafanikio ya Yanga kutoa ubingwa kungali mapema kabla hata mechi tatu kukamilika za ligi kuu msimu huu, sababu mojawapo ni hii ya upachikaji mabao. Yanga inafunga sana mabao msimu huu kwa sababu msimu uliopita baada ya mechi 30 ilifunga mabao 61, msimu huu mechi 27 na mabao 60. Lakini Yanga haitegemei mchezaji mmoja tu kupachika mabao. Stephane Aziz Ki amefunga mabao 15, lakini mabao mengine 45 yamefungwa na wachezaji wengine. Kwa mfano, Maxi Mpia Nzengeli mpaka sasa ana mabao 9, Mudathir Yahya Basi ana mabao 9, Pedro Pacome Zouzoua ana mabao 7, Clement Mzize Walid ana mabao 5 na kadhalika na kadhalika. Hivyo upachikaji mabao ndio miongoni mwa sababu kuu kati ya zile zilizowezesha Yanga kupata mafanikio haya ya kutoa ubingwa wa ligi kuu mapema kabla hata mechi tatu kukamilika. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia Ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @MwembeYanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.